Ujambo mtazamaji wa Mpenja TV, na tumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Nafahamu kwamba Simba Sports mchezo uliopita, mchezo wa kwanza wa duru la pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, walicheza Benjamin Mkapa na kuichapa Biashara United mabao 3-0. Tunataka kuitazama mechi hii kiufundi kabisa. Ilikuwa ni mechi ya namna gani na nini ambacho kimewafanya Simba waweze kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi hii? Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hapa ni naye mchambuzi bora kabisa wa soka kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Geofrey Mwamnyanyi, fundi huyu. Tazungumza naye mengi kweli kweli kuhusiana na mechi hii ambayo ilipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam. Karibu sana. Baya sasa hivi kocha.
Salama kabisa, habari ya leo?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa kabisa.
Ulalamiki kabisa. Ukijaribu kupita pita kwenye mitandao kuhusiana na mechi hii, watu wanaizungumza kama vile Simba walikuwa extremely kwenye kiwango bora sana. Kwa namna ambavyo umeitazama mechi, unadhani walifikia level hiyo ambayo inazungumzwa?
Moja kati ya vilabu ambavyo ukivizungumza ni vilabu bora kwa ligi yetu ya Tanzania, lakini kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia lazima utahitaji Simba. Na hii sio kwa sababu imecheza kwa kupata matokeo, no. Utaizungumza statistically kwa maana ya kwamba kwenye takwimu kwenye mpira wetu wa Afrika Mashariki hapa na Kati, basi utaikuta Simba ikiwa inaongoza. Kwa hiyo kwa maana tu ya kwanza heshima yake kwa ubora huo unaipa Simba huo ubora. Lakini kwenye msingi wa swali lako, kwa maana ya mchezo wenyewe, kwa namna ambavyo walicheza, walikuwa wanathibitisha kwamba wao ni bora kiasi gani. Na unajua timu inapocheza inapokuwa inacheza kwenye mashindano ya kimataifa, level ya wachezaji ambao inakutana nao, ushindani unaokutana nao kwenye michezo ya kimataifa, wanaporudi kwenye ligi yetu hasa hii hapa, unaweza ukaelewa sasa ule ubora ambao wanatoka nao huko na kuja kuapply hapa, kitu gani kinatokea. Kwa hiyo kwa msingi wa swali lako, yes, Simba walikuwa wako bora kwenye mchezo na dhidi ya Biashara United.
Ukijaribu kutazama eneo la takwimu, Biashara United walipata shot on target 5, mashuti ambayo yamelenga lango, na Simba waliyapata 5, na matatu kati yao yakawa mabao, lakini upande wa Biashara hawakufanikiwa kupata bao. Unadhani nini ambacho kilitofautisha mashuti 5 ya upande wa Biashara na upande wa Simba ambayo matatu yalipatikana kuwa mabao na upande wa Biashara yote walishindwa kuweza kuweka mpira kambani?
Unajua kupata shot off target au shot on target ni kupiga mpira uende kwa goalkeeper au utoke nje ya goli. Umeshazipata hizo takwimu. Lakini tunapozungumza sasa kwenye quality, unazungumza habari ya kuconvert hizo shot on target kuwa magoli. Kwa hiyo ukiangalia ukisema Simba wamepiga shot on target 5, Biashara wamepiga shot on target 5, lakini conversion ya hizo shot on target Simba magoli mangapi? Matatu. Biashara hawaja score goli lolote. Lugha nyepesi ni kwamba shot on target ambao zilikuwa zipo kwenye ubora au shot on target ambao zilipigwa kwa usahihi ni za Simba ambazo zilikuwa zimeingia. Na hapo ndipo hapo unazungumza habari ya quality, unazungumza habari ya ubora wa upigaji wa hizo shot on target. Kwa sababu leo hii mimi naweza kukwambia kakae golini, sio? Nikachukua mpira nikakupigia kwa kukulenga, ni shot on target, sio? Sijakufunga hilo goli. Kwa hiyo mahali ambapo nikiupeleka mpira wewe ukashindwa kuzuia, hiyo ni extra quality ambayo mimi ninakuwa nayo. Ama ukawa ni ubora wako au uzembe wa goalkeeper wewe, lakini nimefanya kazi yangu kwa ubora. Kwa hiyo kufanya kazi kwa ubora ndio tunapima sasa huo ubora wenyewe ndani ya kazi uliyofanyaje, uliyoifanya. Kwa hiyo shot on target za Biashara, yes, walifanya shot on target 5, Simba wakafanya 5. Tunaporudi kwenye matokeo ya kile mlichokifanya ndio tunapata ubora wa hiko ambacho kilikuwa kinafanyaje, kinafanyika. Kwa hiyo ukiangalia hapo nani ameconvert kwa magoli, automatic utasema ni Simba kwa sababu walipata magoli matatu kati ya hizo shot on target ngapi? 5 ambazo walipiga kwenye lango la Biashara.
Ukiwatazama Biashara United, mfumo ambao walianza nao, walianza na mabeki watatu wakiwa na wachezaji wanne wa katikati na wachezaji watatu wa mbele. Lakini ukiwaangalia wachezaji ambao walikuwa eneo la mbele ama kuanzia katikati ya uwanja, wengi ni attacking minded, yani wanawaza zaidi kushambulia, kuanzia Christian Ziga, Tupele Green, Judika Mafie, Ambrose Yawio, Ramadhani Chombo Redondo.
Ni mchezaji mmoja peke yake ambaye alikuwa anacheza namba 6 ndo ambaye walau kidogo alikuwa anaungana na safu ya ulinzi.
Ya ulinzi, yes.
Unadhani ilikuwa ni mbinu ambayo mwalimu wa Biashara alijiwekea kisu shingoni yeye mwenyewe kwa maana ya kwenda kuanza na wachezaji ambao wana sifa zinazofanana na wachezaji wa Simba wakiwa wanazidiwa quality?
Unapocheza na timu zenye kariba ya Simba, kwa maana ya timu kubwa za hapa kwetu, hasa hasa utazungumza Simba, Yanga na Azam, sio? Ukizungumza hizi timu hauchezi na plani yoyote tu ambayo unajisikia kufanyaje kuicheza. Sitaki kuingilia mpango mkakati aliyokuwa nayo mwalimu wa Biashara Vivie Bahati. Nafikiri yeye alifanya homework yake kutoka kwenye michezo ambayo alicheza alipocheza kwenye mchezo wa FA na Yanga akapoteza kwa goli 2-1, lakini alionyesha kwamba kuna kitu alikifanya ndani ya ule mchezo kwa maana ya kucheza vizuri. Mchezo ule wa NBC Premier League dhidi ya Azam akapata matokeo ya magoli 2-0. Nafikiri alibeba hiyo assignment akawa anaileta pia kwenye mchezo dhidi ya nani? Ya Simba, kwa maana ya kwamba akitaka kupishana 50 kwa 50, kama nyie mna nguvu njooni tushambulieni, sisi tukiwa na nguvu tunafanyaje? Tunawashambulia. Lakini ogopa sana timu ambayo inacheza kwenye falsafa ya passing game, kwa maana ya kwamba wanatembea na mpira, wana watu ambao ni ball players, very mobile, agility yao, mobility yao iko ya hali ya juu. Lakini ogopa pia unapocheza na timu ambayo endurance speed yao ni kubwa. Nikisema endurance speed maana yake ni kwamba mchezaji ambaye anakimbia muda wote ana energy ya kufanya maamuzi baada ya kuwa amekimbia. Wewe unaweza ukatoka na mpira hapo ukakimbia mita 10, lakini ukishafika ile mita 10 ukamwambia piga shuti, ukakuta unapiga kishuti mtoto, sio? Nazungumzia mtu ambaye anaweza kakimbia hizo mita 10 na ukimwambia piga shuti hapo atapiga kwa nguvu ile ile ambayo inawezekana angepiga kabla hajafanyaje, hajakimbia. Kwa hiyo ukiangalia Simba walivyo kwenye ubora wao unagundua uwezo wao physically, uwezo wao technically, uwezo wao tactically, kiufundi, kimbinu na namna ambavyo wamejengeka kwenye mfumo wao wa utimamu wa mwili. Lazima uwe na mpango wa kufanya wewe kwanza kuwa second team dhidi yao. Ukitaka kuona kwamba mnalingana, ndio madhara kama haya ambayo wafanyaje wamepata Biashara. Na nafikiri mwalimu wa Simba baada ya kupata yale magoli matatu ya haraka, alipoanza kuona kina Shomari Kapombe wanapata changamoto ya kugongana kuumia, Enoki Inonga Baka akapata changamoto ya kugongana kuumia, akaona aanze kupumzisha wachezaji ili kutunza nguvu kwa ajili ya michezo mingine. Nafikiri pale ndio uliona Biashara kipindi cha pili wakawa wanajaribu kuinuka kufanyaje kuja, kwa sababu Simba ni kama walibadilisha strategy, hawakutaka tena kufunguka kuwashambulia, ila kutunza kile walikuwa nacho. Ukicheza na 3 4-3 kwa mchezo kama ambavyo Biashara alicheza jana, maana yake ni kwamba wewe unataka kushambulia kwanza, unataka kuzuia kuanzia kwenye mstari wa katikati. Hiyo ndio jukumu la kwanza la watu wanne wa katikati, mid block. Ukicheza hapo, maana yake unataka kutuzuia kwenye half spaces. Lakini swali linakuja, unapozuia kwenye half spaces, una watu ambao wana hiyo quality ya kutembea ya kutengeneza hiyo chain ya kwenda kushoto na kulia au kwenda kufanya pressing mbele na kurudi nyuma kwa wakati mmoja. Sababu kucheza kwenye mid block, automatically lazima awepo mtu ambaye atakwenda kupress. Akiwepo mtu akwenda kupress, lazima awepo mtu akuja kucover hiyo nafasi ambayo umeenda kupress. Akipatikana mtu anayefanya covering, anapatikana mtu ambaye anatengeneza balance ili huo mnyororo uendelee kubaki kwenye nguvu ile ile. Sasa Simba kwa mfano mchezo wa jana, Simba walikuwa wana watu watatu wanaanzisha mashambulizi kwa wakati mmoja. Kwa maana ya kwamba Shomari Kapombe alikuwa na nafasi ya kutengeneza nafasi. Akipita kwenye flanks, Mohamed Hussein umuone kama akipanda sana. Kwa nini? Shomari akipanda, Mohamed Hussein anacheza nyuma ili kuongeza nguvu kwa fullback wawili ambao walikuwa wamebakia ambao ni center backs. Biashara walipokuwa rudi nyuma, Erasto Nyoni anageuka kuwa tena sio kiungo mkabaji au holding midfield, anabakia kuwa tena kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo akawa anaongezeka na mtu wa pili ambaye anachezesha timu. Wakati huo wana playmaker Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anacheza nyuma ya John Bocco na baadaye Meddie Kagere nyuma yake. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaweza kushambulia kutokea pembeni, wanaweza kushambulia kutokea katikati kwa maana ya eneo la katikati kwa Erasto Nyoni, au wanakushambulia kwa kutengeneza nafasi kupitia kwa Clatous Chota Chama. Na kazi kubwa iliyokuwa ya Banda ilikuwa ni kufanya defense line ya Biashara, watu watatu wanaobakia waweze kufanyaje? Kutanuka. Ndio maana alikuwa anakimbia kwenye zile flanks. Ukikimbia kwenye flanks mtanuka na mko watatu. Simba wamecheza na 4-2-3-1 kwa maana kwamba John Bocco amesimama peke yake mbele. Ukiwa unacheza na 4-2-3-1, Mkiwa mnashambulia au mkiwa mnashambuliwa, katikati mna watu zaidi ya watano. Kwa maana kwamba wale watu watatu wanakuwepo, watu wawili wa nyuma ambaye ni Mzamiru pamoja na Erasto walikuwepo. At the same time Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho wanafanyaje? Wanashuka. Kwa hiyo maana yake nyinyi mtalazimika kucheza mpige mipira mirefu. Mkipiga mipira mirefu wanabakia kama central defender ambao mlikuwa mnawapa huo mpira, wanaanza tena mashambulizi, mnafanyaje? Mnashambulia kwa wakati mwingine. Ndio maana hukuona kazi ya kina Christian Ziga kutembea pembeni kwenye touch line. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawapati hiyo huduma. Huwaoni kwa sababu lazima warudi waje kutrack mipira huku nyuma ndio waanze hiyo safari. Na ukirudi kwenda kuchukua mpira nyuma kwenye zoni yako, then uvuke nao kwenda kwenye zoni ya opponent, umeshapunguza endurance yako. Kwa hiyo maana yake utakuwa huna hiyo energy ya kufanya maamuzi kwa usahihi. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kwenye hilo eneo. Wakija Biashara wakitaka kujaribu wale watu wanne wanakuwa wamezidiwa numerical, kwa maana ya kwamba wanakuwa na watu wanne, wao wanakuwa na watu watano Simba. Wakisha kublock watu wanne, maana yake anapatikana mtu mmoja ambaye anafanya collection ya ule mpira ambao unafanyaje? Unabakia. Ndio maana uliona jana Erasto Nyoni alipiga pasi nyingi sana akichezesha timu kuliko kina Pape Ousmane Sakho. Walipokuwa wanashambuliwa wakijaribu kutanuliwa, Chama anageuka kuwa mtu hatari wa kusubiria second balls. Ndio maana V inapigwa na Shomari Kapombe, anachukua Chama, anamwacha mtu wa kwanza chini, anamdanganya Mangalo, anaweka mpira kambani. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na mabeki watatu mtaskani mpira, lakini mnaskani wakati watu wa katikati kwenye mid block hawajafanya kazi yao, automatically mtaendelea kupata shida kwa sababu half spaces zinapitika kwenye wings, kunafanyaje? Kunapitika. Lakini kingine, quality. Lazima uwe na quality ambayo itafanya wewe uweze kucheza kwenye hiyo mid block kwa mafanikio. Automatically lazima uwe na kiungo mkabaji pase na uwe pia na kiungo ambaye ni box to box pase. Kama huna hao watu wawili kucheza kwenye mid block utapata shida, kwa sababu hao watu wawili wa pembeni ambao unacheza nao kwenye watu wanne wa katikati wana asili ya winga. Kwa hiyo wanakuwa ni offensive zaidi minded kuliko kuwa defensive minded. Kwa hiyo unakuwa na watu wawili tu ambao wanacheza pale. Sasa ukijiuliza Biashara wanaocheza na watu wanne katikati ambao wako offensive na defensive kwa wakati mmoja, huwezi kupata hilo jibu kwa usahihi. Ndio maana ilipatikana shida sana kwenye eneo la namna wao kuwazuia Simba na vile vile kuweza kuwashambulia Simba ilikuwa ni changamoto kwao.
Kwa mechi za hivi karibuni nimejaribu kumtazama Shomari Kapombe kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Kuna muda anaweza akaiacha half space akashambulia pembeni, akafanya cross ambayo ina madhara makubwa. Kuna muda anaweza akawalazimisha walinzi wakafanya makosa ambayo ni basics kabisa, hawapaswi kufanya makosa ya namna ile. Ukijaribu kuangalia nafasi ambayo alitengeneza kwa Sakho, anakwenda kama anapiga cross alafu anafanya vipas, Sakho anapokea mpira akiwa hajakabwa na mtu yoyote. Unadhani homework ya namna ya kuwadhibiti Simba hasa Biashara wanapocheza bila mpira inawezekana pia ilikuwa ni tatizo kubwa, achilia mbali quality?
Kwanza umenikumbusha, yes, cross alipiga Shomari akafunga goli Sakho, hakuwa Chama. Nafikiri pia Chama alifunga goli, cross pia ilipigwa na nafikiri ni Sakho, kitu kama hicho. Kwenye football wakati ambao ni hatari zaidi ni wakati ambao timu haina mpira. Tunasema kuna vipindi vitatu muhimu sana kwenye football: wakati una mpira, wakati hauna mpira na wakati unapoteza mpira. Wakati unapoteza mpira ndio wakati ambao unatakiwa wewe ucheze kwenye maana yenyewe ya mpira halisi, kwa maana mpira ni mchezo wa techniques pamoja na space. Sasa unapopoteza mpira mara moja pap, unakuwa uko kwenye eneo lipi na unapaswa kufanya majukumu gani haraka. Hilo jambo la kwanza. Ndio maana wewe umemsema kwamba Sakho alikuwa yuko hajakabwa, lakini sio kweli kwamba Sakho alikuwa hajakabwa. Maana yake ni kwamba Sakho alitoka akiwakimbia ma defender wa amini viungo wa Biashara, akaingia kwenye nafasi. Na kukumbusha kitu, goli walilofungwa nafikiri ni walifungwa Biashara, alikuwa anaondosha mpira central defender, ukiachilia mbali Abdulbadi Mangalo, alikuwa anaondosha ule mpira au afanye clearance. Sakho alikuwa amejitengenezea mazingira kama vile ule mpira hawezi kucheza kwenye ile half space ambayo ilikuwa inapigwa ile pass. Ghafla wakati anataka kufanya maamuzi aka anticipate kwamba huu mpira utapigwa kwenye channel hii, akaenda akauchukua ule mpira akaanzisha shambulizi. Ndio akapiga mpira, nafikiri alipiga pasi kwa Shomari Kapombe, kajeshoa akafunga hilo goli. Kwa nini nakwambia hivyo? Sio tu issue ya kusema ya quality, lakini Watu wanapojua majukumu yao ndani ya uwanja katika hivyo vipindi vitatu, kwa maana unapokuwa na mpira, unapokuwa hauna mpira na wakati unapoteza mpira, ndio ambapo matokeo ya mpira wa miguu yanafanyaje? Yanapatikana. Ukifuatilia umesikia wakufunzi wengi wakizungumza kwamba kipindi cha hatari zaidi cha kufungwa goli ni wakati ambapo nyinyi mnashambulia. Kwa nini? Kwa sababu setup ya mind yako inakuwa muda wote unawaza namna ya kufunga. Unapopoteza mpira immediate, una structure ipi kichwani ya kurudi kufanya ulinzi? Ndio hiyo inasema wakati unapoteza mpira unafanya kitu gani? Kwa hiyo Shomari Kapombe kimsingi anatimiza majukumu yake, na nafikiri Simba wamekuwa na match analyst wazuri sana kwenye namna ya kujua timu pinzani ina udhaifu sehemu gani na ina nguvu sehemu gani. Vitu vingine inaweza kuwa ni vitu vya kimazingira ambavyo labda unakuta uwanja hauruhusu techniques, ingawa timu zote zinachezea viwanja hivyo hivyo, lakini unazungumzia ile quality wanapokuwa kwenye uwanja ambao unasema wanachezeka, unaweza ukaona hivyo vitu kwa wachezaji wanavyocheza. Kwa hiyo Shomari ni ubora wake. Siku moja nafikiri alikuwa tulikuwa tunazungumza naye akawa na mchallenge sehemu, nikamwambia Shomari, mbona umekuwa bora sana miaka kidogo hapa nyuma? Akaniambia niliwahi kutaka kumchallenge Erasto Nyoni wakati anacheza Azam, kwa sababu Erasto alikuwa ni beki mzuri, full beki mbili ya kulia kwa wakati alipokuwa anacheza Azam, ingawa alikuwa ni kiraka, lakini kwa sehemu alipokuwa anacheza upande wa kulia. Akasema sasa mimi nimwambia Erasto, nikamwambia umekuwa mzuri sana kucheza full back mbili, mimi nataka nikuzidi huo ubora ambao uko nao. Kwa hiyo Erasto akamwambia bwana wewe kama unazidi huo ubora uzidi, lakini ongeza ubora kwenye kupiga cross. Kwa hiyo alichojiwekea Shomari ni kwamba nitakwenda nitarudi, yani hiyo ndio itakuwa, hiyo ndio strength yangu mimi. Ninakuwa na energy ya kwenda na kurudi na shambulia na kukaba kwa wakati mmoja kama fullback ambayo yuko complete. Sasa hiki ni kitu ambacho wachezaji wengine lazima wajifunze. Na hii credit kwa mfano ya kupiga cross pass, nchi yetu kwa sasa hivi, kwa miaka hivi karibuni, unaweza kuiona kwa wachezaji wawili tu, Shomari Kapombe pamoja na Juma Abdul. Na hii nimekuwa naisema mara kadhaa. Wengine bado ndio wanaweza kufika kupiga cross, lakini wanapiga cross ili mpira uende kwenye 18. Na wala sio na target ya kupiga cross iende kwa mtu. Nimemuona pia Farid Musa akijaribu kupiga hizo cross, amekuwa akifanikiwa kwa sehemu fulani, lakini amekuwa akibadilishwa kwenye haya majukumu. Ila msingi wa ulichoniuliza kwa Shomari Kapombe ni kurejea katika ubora ambao pengine hapa katikati tulikuwa tunaona kama anataka kufifia, na ni jambo la kawaida kwa wachezaji ambao wamekuwa wanakwenda kwenye form na kudrop na baadaye tena wanarejea.
Kuhusiana na Chama, urejeo wake kwenye kikosi cha Simba, watu walikuwa kwenye mechi mbili za kimataifa hawajamuona Chama. Urejeo wa Chama kwenye kikosi, umeiona Simba tofauti iliyocheza mechi za kimataifa na mechi ya ligi baada ya kuingia kwenye squad?
Yes, kwa sababu nafikiri kwa namna Chama anavyocheza ni tofauti sana sana na viungo wengi na washambuliaji wanaotengeneza nafasi kwa maeneo mengi sana. Yaani ni mchezaji ambaye ni very technician. Na ukiwa na mchezaji yule ambaye ni technician, manake uwe na uhakika kwamba anafanya kazi kubwa tatu. Moja, atavuruga structure ya ulinzi ya timu pinzani. Mbili, atakufanya muda wote concentrate na yeye yuko kwenye eneo gani. Tatu, akipata nafasi anakufunga. Hizo ndo sifa za technician ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la juu. Sio mzuri kwenye migongano, lakini akishakuwa amemiliki mpira sio rahisi wewe kujua anafanya maamuzi gani wakati gani. Ndio maana unaweza ukasema madefender wa Biashara wamepigwa chenga, lakini jiulize pia wewe kama umewahi kucheza na Chama hajawahi kukupiga hiyo chenga. Na imetokea hivyo mara nyingi. Unaweza goalkeeper kakaa chini anamdanganya kama anapiga, goalkeeper anapiga magoti, anaweka mpira kambani. Sio mechi za ndani peke yake. Kumbuka mechi na AS Vita amecheza Chama. Kumbuka nafikiri walicheza msimu uliomalizika walicheza na FC Platinum. Aliwafunga goli kule Nigeria. Chama Plateau, yes, asante.
Plateau.
Plateau aliwafunga kule goli Nigeria. Chama ni tungekuwa tunatumia majina mengine wanasema magician. Yani anayeweza ni mtu ambaye anaweza akapredict unachotaka kukifanya katika kumfanyia marking, alafu akajua maamuzi ya kufanya wakati wewe unamwazia hicho Kumfanyia kwenye marking.
Mtu wa miujiza.
Na ndio hapo upekee wa wachezaji wakubwa unapotokeaga. Ukiona mchezaji anaweza kupredict, wewe kama ni defender unakuja kucheza unataka kunikaba sehemu gani, alafu ukitaka kufanya hivyo mimi nifanye kitu gani, ni ngumu sana kuweza kumkaba mchezaji wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa amekuzidi kufikiria, kwenye spidi yake ya kufikiria ni kubwa kwenye matendo, na anaweza kuyamudu matendo yako wewe na kufanya kile anachojisikia yeye kwa wakati ambao anataka. Sasa ndivyo Chama alivyo. Sasa ukiuliza ameongeza kitu gani? Kwanza ameongeza kitu ambacho Simba walikipoteza hivi miaka ya karibuni. Hawakuwa na mtu ambaye ni playmaker kwenye mfumo wa namna hiyo. Wachezaji wengi wa Simba ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la kucheza kama playmakers ni wako direct. Mara kadhaa kwa mtumia Pape Ousmane Sakho, yuko very direct, akichukua mpira anaingia kwenye box. Ile creativity ya kufanya structure ya ulinzi ishindwe kufikiria anawaza nini, wengi hawakuwa nayo. Wanaweza wakapredict mikimbio wakaenda wakaweka kwenye njia wakanasa mpira. Bernard Morrison mara kadhaa ametumika kama playmaker, bado pia amekuwa kwenye hiyo changamoto kwa sababu naye yuko very direct. Lakini yeye Chama yuko mobile. Anaweza akaamua kama anakwenda, mkafikiri anaenda, haendi. Kipindi ambacho mnafikiria haendi, anafanyaje? Anakwenda. Sehemu ya kurahisisha kama lubricant, anarahisisha hivyo kama lubricant. Kwa maana ya kwamba hakai na mpira, hakai nao. Wakati mnafikiria anatakiwa kukaa na mpira, yeye hakai. Wakati mnafikiria akae na mpira, yeye anafanyaje? Anautoa. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kila timu nafikiri ambayo inatamani kutengeneza nafasi nyingi inamhitaji. Kwa hiyo Simba ilipoteza alipokuwa ametoka enda RS Berkane, na sasa hivi nafikiri wamerejesha kile ambacho walikuwa wamekipoteza hapo awali.
Oh, in! Wow!